Mgombea ubunge wa chama cha CCM ndugu Michael Constantine Mwakamo akinadi sera pamoja na kuomba kura na kuelezea ilani ya Chama cha Mapinduzi katika viwanja vya Dawasco Mlandizi mkoa wa Pwani, na hapa anaelezea zaidi.
Hai. Hai, hai. Hai. Hai, hai.
Kwa majina anaitwa Michael Constantino Mwakamo, kijana wa Chama cha Mapinduzi mwenye nguvu niliyepata bahati ya kupeperusha bendera 2020 2025. Nitangulie kuwaambia sitawaangusha. Ndugu wa Tanzania, wakazi wa kata hii, wazazi wangu wa kitongoji hiki cha Miande, lakini ambao mnakaa kwenye eneo la Dawasco, ilani niliyokabidhiwa tarehe 4 na mama yangu Samia Suluhu Hassan, ilani ambayo imesheheni ahadi za wana CCM kwenye kuzitekeleza kwa ajili ya Watanzania. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025, CCM imezungumza masuala mazima ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara, na kwenye eneo hili wanazungumzia uboreshaji wa miundombinu ya barabara kwenye kuboresha vyombo vyao ambavyo wameviunda kisheria vya kusimamia hizo barabara. Na sote tunafahamu kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi wanacho chombo kinachosimamia barabara kinachojulikana kwa jina ya TARURA, lakini wanacho chombo kinachoshughulikia masuala ya barabara kinachojulikana kwa jina ya TANROADS. Naomba niseme, ukiisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 inajielekeza kwenda kuongeza nguvu kwenye vyombo hivyo, kuongeza nguvu ya kuwapatia wataalamu wa kutosha, kuongeza nguvu ya kuwapatia fedha za kutosha za kuweza kutekeleza barabara hizi kwa kiwango kinachostahili. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025, CCM imezungumza masuala mazima ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara, na kwenye eneo hili wanazungumzia uboreshaji wa miundombinu ya barabara kwenye kuboresha vyombo vyao ambavyo wameviunda kisheria vya kusimamia hizo barabara. Na sote tunafahamu kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi wanacho chombo kinachosimamia barabara kinachojulikana kwa jina ya TARURA, lakini wanacho chombo kinachoshughulikia masuala ya barabara kinachojulikana kwa jina ya TANROADS. Naomba niseme, ukiisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 inajielekeza kwenda kuongeza nguvu kwenye vyombo hivyo, kuongeza nguvu ya kuwapatia wataalamu wa kutosha, kuongeza nguvu ya kuwapatia fedha za kutosha za kuweza kutekeleza barabara hizi kwa kiwango kinachostahili. Tunakwenda kupata yafuatayo kwenye eneo letu. Cha kwanza, kwa sababu ya TARURA inayoshughulika na utengenezaji wa barabara ya mijini na vijijini kukuongezewa wataalamu na kuongezewa kifungu cha fedha, tunakwenda kutengeneza na kukarabati barabara zote zilizopo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kibaha vijijini. Na niwaambie, itakwenda kutekelezwa kwa kiwango kinachostahili. Na jambo hili linahitaji tu usimamizi, na usimamizi hauwezi kutoka kwingine zaidi ya walioteuliwa wenye ilani yao, na watu hao ni Michael Constantino Mwakamo, madiwani na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana tusifanye makosa tarehe 10 tarehe 28. Lakini sambamba na hiyo, tunaona ilani hii imeenda kutamka bayana kwa wazi uwezo na mikakati yake ya kuzishughulikia barabara mbili kubwa. Wanayo barabara inayotajwa Makofia Vikumburu ambayo inapita kwenye eneo la mjibu letu. Barabara hii ahadi ya CCM ni kuzitengenezwa kwa barabara 4 na kwenye kiwango cha lami. Nani kama CCM? Ninaamini kupitia barabara hiyo bado kutakuwa na shughuli mbalimbali wananchi watafanya kwenye mradi huo wakati wa utekelezaji wake. Kwa kitendo hicho cha kufanya shughuli kwenye mradi huo, basi jamii ya jimbo letu watakwenda kujiongezea kipato. Watajiongezea kipato kwa kuajiriwa, watajiongezea kipato kwa kufanya biashara ambazo wafanyakazi wa eneo hilo watazitumia hizo biashara zinazoletwa na wananchi hao kwa ajili ya maslahi na mustakabali wa afya wakati wako kazini. Lakini vile vile kwenye eneo hilo la barabara wamezungumza kwa kina sana, wameeleza namna watakavyokwenda kutengeneza barabara 8, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinazoanzia maili 1 mpaka Chalinze, nazo barabara hizo zinakwenda kupita kwenye eneo la mamlaka ya mji wa Mlandizi. Hivi bila ilani ya CCM Vitu hivyo vitapatikana? Na kama mnajua havitapatikana, kwa nini tusiipigie CCM na vitu hivyo vikatekelezwa kwenye eneo letu?
Kwa upande wake, Engineering Helen Masanja, mjumbe wa wazazi taifa, naye aliwaasa wazee pamoja na vijana ifikapo Oktoba 28 kwenda kupiga kura kwa lengo la kukiinua Chama cha Mapinduzi na kurejesha tena madarakani.
CCM oye! Bado sijasikia. CCM oye! Wakina mama ng'ari ng'ari, vijana mpo? Mimi naitwa Engineer Helen Masanja, ni mjumbe wa wazazi Pwani. Vile vile nilithubutu. Niko hapa wanapwani wenzangu kwa jambo moja muhimu, nalo ni kura. Sidhani kama kuna mtu yeyote asiyejua kasi, nguvu na utekelezaji uliofanyika hapa kwetu, sio tu Pwani isipokuwa Tanzania nzima. Nani asiyemfahamu Magufuli? Nani asiyemfahamu Mama Samia? Nani asiyemfahamu Mwakamo? Nani asiyemfahamu Kadala? Sasa basi, kama tunawafahamu, kitu kilichobakia ni kuwapa kura za ndio. Tarehe 28 mwezi wa 10, tunachohitaji ni nini? Kura za ndio. Vikatio vyetu si tunavyo? Tunavyo hatuna? Sasa hivyo vichinjio wala usikitupe, usimwonyeshe mtu yeyote, we bakia nacho kibindoni. Siku ya tarehe 28, kitu cha kwanza ni kuchukua, unaweka, unachukua, unaweka, hakuna kingine. Sisi tukiona vidole viwili tunafanya nini? Tunafanya nini? Basi ndugu zangu, kwa heshima na taadhima yote kabisa, naomba niwaombee ndugu zangu watatu. Wa kwanza kabisa, dada Kadala, naomba mpe kura zote za ndio. Nani atampa Kadala? Onyesheni mikono, nani atampa Kadala? Na mkifika nyumbani mnabeba hata hao wenye vidole viwili ambao tutakuwa tumevikata, mnaenda nao, halafu mnawaambia chukua, weka, halafu habari ndiyo hiyo. Halafu wa pili, ndugu yetu Mwakamo. Nani atakayempa ndugu yetu Mwakamo? Onyesheni vidole. Naam, huyo ndio wa pili, na hakuna kingine. Sisi tunachotaka mafiga matatu. Figa la tatu ni lipi? Nani anayejua figa la tatu? Nani? Na tuseme wote kwa pamoja, nani? Magufuli